Tayari klabu ya Simba kutoka Tanzania, Simba Sports Club, imeweza kuweka wazi ni nani atakuwa mgeni rasmi siku hiyo katika mechi ambayo itapigwa siku ya Jumamosi ya Machi 2, 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy. Na Simba tayari itacheza mchezo wake wa mwisho wa kundi B wa CAF Champions League dhidi ya Jwaneng Galaxy kama nilivyokuambia, itakuwa ni Machi 2, 2024 pale kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. So kuelekea mchezo huo, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, namzungumzia semaji la CAF Ahmed Ali, tayari ametoa tamko rasmi na ametangaza rasmi kuwa siku hiyo mgeni rasmi atakuwa Inonga Baka. Na nikimnukuu Ahmed Ali anasema, mgeni rasmi ni Inonga Baka. Tumeamua kumpa heshima hii kwa sababu ndio mchezaji pekee ambaye ameipeleka timu yake ya taifa, yaani Kongo, nafasi ya 4 kwenye AFCON. Kwenye mechi dhidi ya Jwaneng, yeye ndio mchezaji pekee aliyeipeleka timu yake nafasi ya 4. Huo ni mchezo muhimu kwa Simba Sports Club kushinda ili kwenda robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Ahmed Ali ameweza kuweka wazi Inonga Baka ndio atakuwa mgeni rasmi Jumamosi hii, kama ilivyokuwa kwa wenzetu Yanga wenyewe waliweka kati ya mechi ilikuwa inapigwa hapo juzi kati ya Yanga pamoja na CR Belouizdad, lakini pia walimuweka Pacome kama siku yake, wakaita Pacome Day. So Jumamosi pia Ahmed Ally amesema Jumamosi watawafundisha jinsi ya kujaza uwanja wa Mkapa. So anasema kuna watu hawajui namna ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. So Jumamosi hii tutawaonesha kuwa uwanja ule ni mdogo sana anapocheza Simba, ndio watajua Simba ni klabu kubwa Afrika. So kuhusu Yanga kushindwa kuijaza kwa Mkapa, mimi sina comment yoyote, lakini pia naomba mshike karatasi na kalamu, alafu msubiri notice kutoka kwa wenye nchi Simba Sports Club. What's your comment? Comment yako ni kitu cha muhimu zaidi hapo chini. Dondosha comment yako, unadhani Simba wanaweza wakaijaza Lupaso kama ambavyo Yanga waliijaza au zaidi ya Yanga walivyoijaza? Hawa ni watani wa jadi kutoka Tanzania, Simba Sports Club pamoja na kikosi cha Young Africans. Comment yako hapo chini inahusika, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.